Yo, yo, something big is coming. Me and my boy, Founder.
E bwana, katika kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Dogo Founder TZ. Sasa hapa tunakuletea taarifa ambayo hivi sasa inaendelea kuhusiana na Dogo Founder TZ. Bwana Founder tunafahamu kwamba aliweza kupewa ofa na Babu Tale ya kurekodi EP yake ambayo EP itakuwa na jumla ya nyimbo 4. Sasa Founder TZ baada ya Babu Tale kuweza kutoa tamko kwamba atarekodi EP yake yenye ngoma 4, kuna video ambayo inaonekana Founder TZ yupo kwa producer S2kizzy akiwa na producer wake ambaye ametoka naye kule Nyarugusu Kigoma pamoja na meneja wake. Lakini pia kwenye video hiyo S2kizzy mwenyewe aka Zombie alikuwa anazungumza kuhusiana na project ambayo inakuja, na yeye mwenyewe amethibitisha kwa kusema kuwa ni big project ambayo inakuja. Kwa hiyo watu wakae tayari na kuweza kupokea project ambayo ya Founder TZ inakuja, huku akiwa kwa mkali ambaye ni producer mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania ambaye ni S2kizzy. Amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz na crew nzima ya Wasafi. Sio tu Diamond, hata wasanii wengine wengi wa nje ya Wasafi kama Billnass, kina Whozu, kina Jux pamoja na wasanii wengi ambao amekuwa akifanya nao kazi na kazi zake S2kizzy zimekuwa zikienda viral kabisa. Sasa hii ni habari njema kwa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania kwamba Founder TZ yupo kwa S2kizzy kuweza kufanya project ambayo inakuja. Sasa kupitia interview ambayo ameifanya Z Sound, mmoja ya watu ambao ni management ya Founder TZ, yeye pia ameweza kuthibitisha hilo kwa uwazi kabisa kwa kusema kuwa Babu Tale ameweza kumpa kazi S2kizzy ya kumrekodia Founder TZ nyimbo mbili, lakini licha ya nyimbo mbili S2kizzy mwenyewe akaguswa na kuweza kutoa ofa ya kumpa nyimbo moja bure ya kurekodi ndani ya studio za Pluto Republic, yeye mwenyewe S2kizzy kumpa ofa hiyo Founder TZ. Sasa hii ni habari njema kwa mashabiki wa mziki hapa nchini Tanzania na mashabiki wa Dogo Founder TZ, kwa sababu tunafahamu uwezo wa S2kizzy ni mkubwa sana kwenye upande wa kutengeneza mabiti mbalimbali, yaani midundo. Sasa assume kwamba S2kizzy anakwenda kumfanyia kazi Founder TZ, hiyo ngoma itakuwa ya kiasi gani? Na uwezo wa Founder tunaofahamu kwamba ni uwezo mkubwa sana wa kuweza kuandika na kuweza kupiga zile vocal, yaani sauti. Sasa S2kizzy yeye ameweza kutoa big shout out sana kwa Founder TZ na kuweza kumpa ofa ya ngoma moja, licha ya kazi ambayo amepewa na Babu Tale ya kumrekodia nyimbo mbili kwenye EP yake, S2kizzy mwenyewe ameamua kumpa ofa hiyo Founder TZ kuweza kurekodi. Hii ni kubwa sana kwa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania, lakini pia hata kwa mashabiki wa Founder TZ ambao wengi wamekuwa wakimfuatilia kupitia kazi zake ambazo amekuwa akizitoa. Sasa meneja mwenyewe amethibitisha kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kibaya kati yao na Babu Tale, kwani mawasiliano yanaendelea kama kawaida na wanachosubiri sasa hivi ni EP kuweza kukamilika, kwa sababu inatakiwa itoke hivi karibuni, kwa kuwa anatakiwa awe shule huku anaendelea kufanya kazi zake za kimuziki. Na Babu Tale mwenyewe aliwahi kusema kwamba yupo shule, EP yake inatoka na maokoto yanaendelea kuingia kidogo kidogo. Sasa hii ni ya S2kizzy kuweza kumrekodia Founder TZ ngoma mbili kwenye EP na kumpa ofa moja ya ngoma ambayo ameamua kumuongezea Dogo Founder TZ kuweza kurekodi chini yake, yani mikono yake mwenyewe S2kizzy akiwa anaisimamia. Na video ambayo tayari imekwisha onekana S2kizzy mwenyewe akiwa na kina Founder TZ katika studio yake akiweza kuzungumza nao kuhusiana na project ambayo inakuja na kuwaweka watu tayari kwamba kuna kitu kikubwa zaidi kinakuja baina yao na S2kizzy. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na hiki ambacho nimekuambia hapa, sisi kama ZTV tuna jambo moja tu la kukupa wewe mtazamaji kwamba unatakiwa upate taarifa zetu muhimu kabisa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ndugu mtazamaji, tunakuomba uweze kulike video zetu, kucomment video zetu, kushare video zetu, lakini vile vile ukisha subscribe hapo chini unatakiwa uguse alama ya kengele ambayo ukishaweka neno all utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kwa njia ya notification kwenye simu yako. Hii ni ZTV.